Wamekopi sijui walisample na nini.
Kukopi nini?
Kuna mrembo ama model Miriam Odemba na sample yake
Kaongea hivyo straight kwamba Gigy amekopi nyimbo ali. Nielezee story nzima.
Alisema kwamba Masha alienda akamsikisha nyimbo Masha.
Masha yuko, sitaki nimuite hapa na interview imuhusu ndugu yangu, unamjua.
Sawa. Speak about hiyo ngoma, pengine labda hizo story ambazo tunazisikia kwamba kuna mtu alirudisha ngoma.
Odemba ni mtu mzima sana, naweza nikasema kwa sababu interview inahusu Paradise Trends na inahusu mimi na mafanikio yangu na Mungu alivyonibariki. Yeye mwenyewe kuniongelea mimi kwa sababu anaona nimebarikiwa. Kwa nini asimuongelee mtu mwingine huko? Nisitaje majina kwamba wengine hawajabarikiwa. Kwa nini asiongelee mtu mwingine aniongelee mimi? I'm blessed, I'm someone, you know. Ila mimi nachoweza kumshauri Odemba, aanze kuona therapist wamuangalie akili. Ni mtu mzima sana unajua. Hata kumjibu mama yako unaona aibu. Unaona mama hapa labda hajanywa dawa zake za bipolar sababu magonjwa yapo. Afu kakaa sana nchi za nje, baridi inaumiza hapa. Kwa hiyo mimi sijui kama anajua anachokifanya. Nikisema niongelee nyimbo, mimi nyimbo naipenda Segere. Ile ni Segere bro, nimezaliwa Temeke, si unanielewa? Temeke unajua Segere? Wewe mwana wapi unajua? Wana Segere tuna swali letu unaijua. Ishakuaga kwenye akili yangu na nikiwa studio kitu kikija, sababu wewe umefanya, that doesn't mean can stop me. So kuhusu siwezi kuogopa hata kumtaja jina Mariamu Odemba. Sijui ni Maria, anaita Miriam, ni Mariamu. Mariamu Odemba. Hivi yeye ni mtu mzima sana. Mimi ni mtoto mdogo sana. Alafu kuna vitu akivifanya atumia IQ yake anapoongea na media. Anaongea na mtu ambaye akiweka video yake hapa na hapa mimi na milioni ana 3,000. Si unaelewa? So she just trying to use my name ku get attention, lakini it's not fair. Nikienda reality sio sawa. Masha hawezi kuchukua nyimbo ya Miriam akaniletea mimi. Umenielewa? Yaani alafu hatuwezi kwamba tumeibiana nyimbo alafu tumeitoa siku moja. Hiyo haiwezekani kwamba yani wewe mimi na wewe tu tutoe nyimbo siku moja alafu tumeibiana. Au kwamba mimi nilirekodi siku hiyo hiyo ikawekwa sawa siku hiyo hiyo ikamixiwa siku hiyo hiyo alafu nikasikia wewe ndio una shoot nikaenda. That doesn't make sense. Inabidi atumie akili. Alafu mimi nyimbo nimeilipia ile mtu kaniandikia na nimekaa naye from the scratch. Ni mtu mzima, naomba nirudie, muheshimu hilo. Kwa umri na uzee vinaambatana na utoto. She must be a baby. Baby, I'm sorry, you need to check your IQ. I'm Gigy though. I can't steal from her. Bora nimwibia hata nani huko mapiano. Namuibia. Hivi kaanza kuimba lini? Si juzi. Ni mrefu kuliko boyfriend wake. Angalia tu akili. Bye.
Sawa.
Niuze swali jingine.
Sawa. Pengine ukubwa uliokuwa nao kuwa miongoni mwa watu ambao wanazungumziwa, pelekea baadhi ya watu tu kutafuta tu attention, kutafuta tu attention kupitia jina lako. Inakukata.
Havinifurahishi kila muda. I know what you are asking. Na IQ kubwa. Swali lako ninalo tayari kichwani, yani inanikata. Ndio maana nimeinama hata chini. Inakata sana. Na inakata kwa watu ambao hawajai kuchangia hata virusi kwenye maisha yako. Inakata kwa watu ambao, let me say this, ambao wamejaa kwenye DM yangu, wanaomba ushoga, alafu nje anaongea unamkopi. You copy me girl, stop it. You wanna be me. You wish hata ukirudi nyuma kiumri bro. Umri wako ulikuwa wapi? Si Paris kwa wazungu. Umri wetu sisi tuko hapa Tandale, si fresh tu, Magomeni. Kwa hiyo you need to know mimi niko hapa. Wewe huwezi kuja tu kwa sababu mimi ndo na trend au Diamond ana trend ukatutukana cause you need attention. No, haiendi hivyo bro. Haiendi hivyo. Alafu mimi si kama nacheka. Nimesikia, nimeona na sijamjibu. Kwa nini? Na kwa nini namjibu hapa? Hana akili. Angekuwa na akili si angenipigia simu. Aje kunipigia like yo girl what this, kuna mahakama angeenda like anabidi aje kwanza nimpe nguo nini Paradise hapa. Avae, anavaa sana vigauni vya kushona, anarudia sana nguo. Oh my God, I can't deal with nani Mariam. Mariam mwacheni ni ubuyu. Back to the point.
Sawa, una swali?
Jingine naomba mtoke kwa dada Mariamu. Namjua Mariamu ubuyu tu mji huu, sijui wengine.
Hili la kwako binafsi.
Sawa.
Tumeona Gigy kuwa umekuwa balozi kwa muda mrefu sana katika maduka mbalimbali ya nguo, viatu na Je, Gigy hivyo naye ana ndoto za kuja kufungua duka lake la nguo?
Nalo sema tu sijawaita, sinawajua nyinyi.
Unayo?
Tutaanza kurekodi hadi engo, tutarekodi zulia limekaaje. Kama humu Gigy Money kaeka taa kama za fulani. So mimi siuzi kwa ajili ya mtandao, nauza tena nguo zangu. Shoga yangu nisamee kidogo. Nguo zangu zinaanzia 5,000 tu, hata Paradise hafiki. Kama niko kwenye mtumba afu niko vere na duka la mwanangu, sio langu ati. Mimi nauza tu, nimeajiriwa. Linaitwa Maria Kids Point. Umeelewa? Na nauzia wapita njia. I'm not for social at all. Ila kwa sababu ni balozi wa watu wengine, naomba ni present Paradise honey, okay?
Sorry, umesema ni duka la mwanao amekuajiri. Pengine zile hustles ambazo ulipitia nyuma, kama mwanamke, kama mama hivi sasa, imekupelekea wewe kumtengenezea mwanao mazingira mazuri labda Zile hasa ambazo umepitia nyuma, labda malezi ya mtoto.
Wana maswali? Bana hasa ushazisahau. Unafikiri kuzaa kutoka leo unakumbuka au ukishamlisha utakumbuka kala nini, baadaye anasikia njaa upya. Yaani mimi nafanya kwa sababu kuna kesho, kuna kesho kutwa, alafu kuna kupata, kuna kukosa. Maana mimi ni mfanya biashara tu. Umeelewa? Na biashara yangu ni mziki tu. Kuna muda labda kama corona, nani alifanya show? Ikitokea sasa ile corona, ukitaka kujua ndani kuna baridi usivae nguo. Si utakuja kumnunulia mwanao hata t-shirt. Mimi nitakula. That's what I mean. Siuzi kwa sababu eti na jina au nimeona aso zangu. Hizo zangu zinaniumiza mimi, babake kwa zimuumiza. Hem, niache yule. Yuko sawa, lile duka la kesho kesho kutwa ada, mambo anakuwa yule, inaenda kwenye milioni 7 sasa hivi. Okay? Ah, swali linakuja. Sijapenda.
Milioni ngapi?
Of course.
Pengine inakufanya uwe na maadui baadhi ya watu kukuchukia baada ya kupata majuzi makubwa.
Inaweza ikafanya watu
Yaani au madili ambayo unayapata hivi sasa, milioni 10 ni pesa ndefu. Inakuchangia ama inapelekea baadhi ya watu kukuchukia na kuona kwamba why?
we wananichukia tangu niko tumboni, wanasema atazaa chiba, atazaa kiwete. Kwa mtu ananichukia kwa sababu napata hela, obvious alikuwa haita kabla sijazaliwa, anawachukia wengi, umenielewa? Mimi ukinichukia, tangu sina hela mimi nachukiwa. Na sijui hata naenda wapi. Kuna muda nauli tu sina, mtu ananichukia. Na yuko serious na chuki zake eti. Hebu jiulize wewe mwenyewe. So kuchukiwa kwa sababu una kitu is obvious, kwa sababu mtu ambaye hana hela, roho mbaya ndo inazidisha umaskini. Ukiwa unamsifia mtu ambaye ana hela, Mungu anaweza akakubariki na ukawa yeye. So kama kuna yote ananichukia ndugu yangu, keep it, afu usiache. Ukiacha maana naishi kwa shida. Keep hating me, kwa sababu chuki inasaidia sana kwenye mafanikio. Anayemchukia mtu anajizibia riziki, anamkabidhi mwingine. Kwa hiyo akinichukia mimi nazidi kubarikiwa. Asanteni kwa chuki zenu, ila upendo na ufio pia.
Okay, sawa. Gigy Money ni mtu ambaye ukimwonyesha chuki lazima akuchane, hawezi kukaa na chuki moyoni.
Of Konga.
Okay, sawa. Hii pia imepelekea baadhi ya washikaji kuwapunguza kwa sababu hawapendi kuachana ukweli.
Mimi hata siwaambiagi kwa washikaji zangu kwa sababu hawataongea na mimi tena. Naenda nao tu wanavyotaka. Kwa sababu kama mtu unamwoa rafiki yako, si kwamba akosei, si kwamba yuko perfect, ila tu unaangalia kwamba urafiki hapa yuko kwenye situation gani. Anataka ushauri hataki. Ila mtu ameweza nikamchana ukweli, ni mtu ameweza nikakutana naye leo afu tukutane tena maisha yake yote. Nakupa fact, tunaondoka kwa sababu I just feel like I'm an angel sometimes. Ila marafiki hao wanajipunguzaga wenyewe wivu, hamna mambo ya mengine, ni wivu tu.
Okay.
Hatupendanagi wanawake. Ila mimi nampenda Tifa, bosi wangu ana hela. Nyinyi usisikize maneno yangu, hao ni marafiki, wewe ni bosi wangu. Back to the point.
Okay. Sawa. Kuna swali sawa kumuuliza Tifa. Ni vigezo gani ambavyo ulimwangalia Gigy anavyo ukasema yes, ngoja nifanye kazi na Gigy, japokuwa licha kuwa Gigy ni brand ambassador makampuni mengi, lakini akasema this time mimi namhitaji Gigy kwa ukubwa wake na jina lake.
Dili naye.
Kitu gani ambacho uliangalia sana?
Cha kwanza anapendeza. Cha pili ni mtu ambaye ana trend kubwa Instagram, so atasaidia duka letu kwenda mbele. Yes.
Okay, sawa, nice. Gigy, sorry, umetoa ngoma nzuri sana.
Sheria
Sawa, lakini ngoma yako imezua attention.
kwa nani? Kwako. Wow, thank you.
Kwa baadhi ya watu wanasema kwamba
Kama.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.